Sasa leo ninaomba tupate nafasi ya kuangalia madhara ya kujichua. Kama umefuatilia ile ya pornography, vitu vingi vinajaribu kuendana pamoja, baadhi tu ndo vinaongezeka kwenye kujichua, vile vingine vyote vinakuwa pamoja, na nilivyoongelea kule, hapa nitavitaja tu. Utajikuta umekuwa moja, utajikuta umekuwa mtumwa wa dhambi na utakaa chini ya mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, utalipwa mauti. Mbili, utaweza kutembea na Mungu. Kwa nini? Utapoteza focus kwenye maombi, utapoteza focus kwenye neno la Mungu, utapoteza focus kwenye destiny yako, na vyote vinajaribu kufanana kwa sababu vina namna fulani ya kufanana fanana. Unapojichua kuna kitu kinatokea ndani yako ambacho utatumia muda mwingi kwenye kujenga imaginations, pictures ndani yako, na pia utakuwa ni mtu ambaye una struggle sana na upande wa kujaza taarifa ili basi uweze kujichua. Na lakini kwa nini pia ukishakuwa mtu wa kujichua lazima utakuwa kwa kizazi hiki utakuwa ni mtu wa kuangalia pornography. Zamani za zamani watu kidogo walikuwa wapiti kwenye vita kali, ndio maana huwa naambia wanaonifuatilia au mtu yote kanisani, huwa naambia watu tunaishi kizazi kibaya kuliko chochote ambacho kimesha kutokea duniani. Narudia, tunaishi kizazi ambacho kina challenge, kina vita, na kwenda mbinguni ni ngumu na ni gharama kubwa kuliko vizazi vyote, kwa sababu zamani watu walikuwa hawezi waka-access vitu kama hivi ambavyo leo tunavyo. Leo unaweza uka-access whatever you want na it will challenge you, it will kill you, it will destroy you. Kwa mwisho wa siku ni kwamba kisha kuwa mtu wa pornography itakupelekea kwenye masuala ya ukishakuwa mtu wa masturbation itakupelekea kwenye masuala ya pornography, ili basi uwe na zile images ambazo wewe unazitaka. Lakini hii pia nikajaribu kuongelea pia kwenye madhara ya kimwili kwamba itakusaidia, itakufanya kule kwenye mpono nikakwambia itakufanya usiwe na stable marriage. Na hii pia ya masturbation itakufanya usiwe na stable marriage. Kwa nini? Upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia sio upungufu tu wa nguvu za kiume, kuna challenge nyingine ambayo wewe unaweza kuwa hujapitia. Mwanaume anaweza kuwa hajapitia challenge ya masturbation akajikuta amekutana na mwanamke ambaye amepitia masturbation, mwanamke ambaye amekuwa akijichua, akijisaga mwenyewe. Wanatumia sasa hivi mpaka mashine, wanakuwa na mashine wanazozitumia na zinauzwa. Wanakuwa na hizi sex parts, yani vifaa vya kiume vya midoli wanavinunua kule ambavyo haviwezi vikafanana na mwanaume. Wanatumia karoti, vitu vigumu vya ajabu, mahindi, vitu vingi vya ajabu, kiasi ambacho huyu mwanamke, imagine mwanamke ambaye amezoea kuishi kwa kujisatisfy kwa kutumia mashine, anatumia mashine, anajua mwenyewe, anatumia sijui karoti, anatumia sijui mwindi, anatumia sijui nini hivi. Do you think mwanaume gani atampata ambaye wanaweza wakakimbia mbio za kufanana? Yupi? Sio rahisi. Kwa mwisho wa siku, kwenye upungufu wa nguvu za kiume sio tatizo linalosababishwa tu na wanaume. Okay, by the way, mtu anavyojichua mwanaume anapata madhara yanayosababisha kwenye ile excessive masturbating. Inafika mahali anajiua mwenyewe misuli yake kwa sababu ya maungo ya mikono sio maungo ya asili ambayo Mungu alitaka ayatumie. Kwa hiyo mwisho wa siku anaathirika na inakuwa ni shida. Sasa imagine mtu kashaathirika, alafu anakutana na mwingine ambaye naye anatumiaga mashine. Hamna ndoa, hamna ndoa. Mwisho wa siku watakuwa na unstable marriage. Kwa nini? Kila mtu atakuwa ni mtu wa tamaa. Ataona mke wake hamfai, atajaribu kutafuta mwingine. Ataona mume hamfai, atajaribu kutafuta mwingine. Lakini pia hata kama wameokoka, watajikuta wanakuwa na challenge kubwa kwenye upande wa ndoa. Kwa nini? Kuna watu wanaozinigi ndani ya ndoa. Yaani kuna mtu yuko ndani ya ndoa lakini anazini ndani ya ndoa hiyo hiyo. Yaani wakati yuko na mume wake hayuko na mume wake, yuko na mwingine. Wakati yuko na mke wake hayuko na mke wake, yuko na mwingine.
Yule aliyemwona kwenye video, yule aliyezinigi naye zamani, yule ambaye alimuona njiani fulani, waga anamuona kama vile amemjengea picha fulani. Kwa hiyo zote hizi ni challenges zinazotokea kwenye haya matatizo na hili janga. Kwa mwisho wa siku utapitia hiyo challenge ya ndoa, utapitia challenge ya ndoa. Utapitia challenge ya ndoa na vitu kama hivyo. Lakini kuna nyingine ambayo inaongezeka kwenye masuala ya kujichua. Kujichua huwa kunafanya watu wapoteze memory. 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 Yaani ile tabia inatumia concentration kubwa ya imagination. Awe ni mwanamke awe ni mwanaume, anatumia concentration kubwa ya imagination na ana struggle nayo, ana struggle nayo. Anavyotumia ile imagination kubwa, moja, anajaza taarifa chafu ndani ya akili yake. Kwa mwisho wa siku vitu vya muhimu havina pa kukaa. Yaani akikaa akifunika macho hivi, anachokumbuka ni pornography tu. Anachokumbuka ni zile picha alizowahi kujenga ndani yake. Kwa mwisho wa siku anakuwa na loss of memory. Ni mtu ambaye hatunzi kumbukumbu. Lakini pia hii inapunguza IQ ya mtu, IQ ya mtu. Yaani mtu alikuwa na uwezo fulani wa performance kwenye masomo, ghafla ana drop kabisa kabisa. Sababu kubwa inakuwaga ni masuala ya kujichua kutokana na concentration anayotumia, lakini pia atapoteza muda mwingi kwa sababu mara kwa mara atakaa, atajitenga, ataishia kwenye pornography. Lakini tatizo lingine huwa wanakuwa ni watu ambao wanaishi lonely life. Lonely life ni watu ambao kutokana na utumwa wanaokuwa nao mara nyingi sana hawatamani kukaa karibu na watu, hatamani kukaa na watu. Mara nyingi ataondoka tena atajificha, ataondoka tena atajificha, ataondoka tena atajificha, anajikuta anakuwa ni mtumwa. Sasa dhara kubwa analopata, huwezi ukawa ni mtu ambaye ni trusted. Yaani unajua ukikaa na watu kuna namna ambayo lazima uwe ni mtu ambaye ni open, unaweza kukaa na watu mkasheki mkasheki, lakini ghafla watu wanakuwa hawakuelewi. Ni mtu fulani ambaye ni is like jambazi, unajifichaga fichaga. Kwa nini? Tabia ulionao ya siri, sababu ile sio ulevi, kile kitu sio cha hadharani. Wanywa pombe watakaa pale, wavuta sigara watavutia hapo. Sio pornography, sio kuangalia pornography, wala sio kujichua. Utajikuta umeishia kuwa na lonely life, utapoteza watu. Maisha Mungu aliyotupatia yameundwa kwa connection ya kuwa na Mungu na kuwa na watu. Dhambi itakutenga na Mungu, lakini pia utaanza kutengwa na watu. Kwa hiyo mwisho wa siku utaishia kwenye frustration life, maisha ambayo watu hawakuelewi, maisha ambayo mwisho wake unaweza hata inafika mahali kuna wengine wanafika mahali wanajinyonga. Ilianzia tu mahali, ilianzia tu mahali. Lakini kwa kuongezea, sio rahisi mtu ambaye ana deal sana na pornography. Sasa hii naiweka kwenye pornography pamoja na masturbation, akafanikiwa. Kwa mfano, wanafunzi wengi mlioko vyuoni au kijana wako wewe unanifuatilia ambaye yuko chuoni, you wonder kwa nini matumizi ya pesa yake yako rafu, halafu ukifanya research hanywi pombe, hanywi pombe. Tabia ya kutembea na wanawake sio sana, yawezekana hata haionekani, lakini unajiuliza kwa nini mwingine ni wa kike kabisa, anatumiaje hela kiasi hiki? Boom, anaweza akapata leo 600,000 ndani ya wiki 3, mwezi, hana hela, yuko kwenye madeni, changamoto. Ghafla unaweza kupata mzazi kesi, yeye mwenyewe anajikuta yuko kwenye kesi. Kwa nini? Mtu akishakuwa kwenye pornography huwa anakuwa na ile kitu nimewambia kwenye part 2, anakuwa na ile kitu more, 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 take more, add more, search more, find another. Kwa hiyo mwisho wa siku huwa wanatumia hela vibaya. Yaani hasa sasa hivi unajua tu nasema tuko kizazi kibaya, kizazi cha internet. Mtu atajikuta kaingia kwenye Google, katafuta hiki, kaenda wapi, katafuta hiki, kaenda na vitu ni accessible. Kwa hiyo anajikuta anatumia bando kwa siku, anaweza akatumia bando la 7,000 10,000 kwa sababu tu ya addiction. Yaani anaweza tu akatoka shuleni hivyo chuo, akafika usiku ile saa 2 hata kula hajala, akajikuta amechukua tu soda biskuti kala, akakaa hapo.
Kashaweka ana hela yake huku kwenye M-Pesa labda 10,000 au 200,000 au 300,000, anaunga 1,000 ya kwanza, ndani ya saa imekata. Sala pili 2,000 imekata, sala tatu 3,000, sala nne 5,000 au 6,000. Ghafla inafika saa 11 hajalala, hajapata muda wa kupumzika, hajapata muda wa kusoma, hajapata muda, kapoteza hela pia. Kwa hiyo we need to come out of this stressed life. We need is very important. Ni kitu ambacho kitakupotezea vitu vingi sana, kitakupotezea vitu vingi sana. Kwa hiyo ushauri wangu, tukutane kwenye part au sehemu ambayo itatusaidia tujue ni namna gani tunatoka. Mungu aku.